Majina naitwa Barnabas Paulo, nimetokea Musoma, ni Mjaruo.
Ndio.
Mimi napenda kumshuhudia Yesu kwa alichonitendea.
Amen.
Hapa Arusha nina miaka 3.
Ndio.
Toka nimekuja Arusha ninakaa miaka 2 nasumbuliwa na madonda ya tumbo. Na nimeteseka sana madonda ya tumbo, nimeshakunywa dawa mpaka nikachoka. Kama madawa nimepewa mengi, aina nyingi sana ya dawa nilizopewa, lakini hazikunisaidia chochote. Lakini nakumbuka ilikuwa Jumapili ya kwanza nimekuja humu. Toka nimefika humu nikawa nasumbuliwa na madonda hivyo hivyo pia. Jumapili ya pili ni ile siku ya barikiwa wa maji. Nilipoanza kuyanyoa hapa hapa kanisani maji.
Hapa hapa.
Ndio. Baada ya kunywa yale maji nikaenda nyumbani.
Ndio.
Kufika usiku madonda ya tumbo yaliamka kwa kasi sana.
Yakaamka.
Ndio, yakawa kama yanauma, yanawaka moto. Niliamka usiku nikapiga magoti chini nikamwomba Yesu. Na nikanywa yale maji kwa mara nyingine tena. Nilipokunywa maji kufika asubuhi sikusikia dalili ya madonda ya tumbo. Nikashinda kesho yake kutwa nzima bila kula chakula chochote, sikusikia madonda ya tumbo tena.
Amen. Amen.
Mpaka siku ya leo hii sijasikia madonda ya tumbo yoyote.
Oh. Na umeteseka miaka mingapi?
Miwili.
Miaka miwili.
Ndio.
Miaka miwili unateseka na tumbo na hali ilikuwa ni mbaya.
Ndio.
Hapo umekuja una muda gani hapa?
Hapa kanisani.
Jumapili ngapi?
Hii ya leo ya 3.
Kama huwezi kupiga makofi kwa ajili ya, piga basi kwa ajili ya madhabahu.
Amen.
Sema amen.
Napenda kumshuhudia Yesu kwa matendo makuu aliyonitendea. Jumapili iliyopita mimi sikuweza kuja kanisani. Nikawa nasikia kuwashwa hapa hivi kwenye koo hivi. Sasa nikawa nimekaa tu nyumbani. Mtoto wangu akamwambia wewe nenda kanisani, akakubali, akaja. Kwa hiyo alivyorudi akaniambia leo tumepewa maji ya upako ya uzima na amani. Nikamwambia bora tu umeleta haya maji maana nasikia vibaya kweli. Kwa hiyo kwa imani nilichukua yale maji nikanywa, mengine nikachukua nikajipaka hivi, sikuogea ila nilipaka paka tu kwa imani, nikawa nimepokea uponyaji. Namshukuru Yesu Paulo.
Ile hali ikatoweka.
Amen.
Wewe piga makofi na vigelegele kwa ajili ya Yesu.
Amen.